Kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Tulichokifanya watu wa Gawani kupandisha bendera ya CUF, hichi ni kitendo kikubwa, na mkurugenzi wangu wa mipango na uchaguzi alisema kuwa bendera hii inapaswa ilindwe. Aliyofanya Hamad Masudi katika jimbo hili huwa nayasema mara nyingi. Mwekea matawi 14, jambo ambalo halijafanywa hata na wilaya moja, hata na jimbo moja katika majimbo yote 18 ya Pemba ambayo tunayo.
Ole oye! Oye! Waole mupo? Tupo! Hongereni sana.
Endeleeni kumuunga mkono, na sie tushakwambieni nyie maazali mwamwita bwana, wallahi si hatutamwita babe Mtwana. Jambo la pili ninalotaka nikukumbusheni, thamani yako leo ni tawi, lakini kesho thamani yako ni kura, kwa sababu yote haya matawi 14 ambayo yashafunguliwa leo ni tawi, na fulana yetu imeandikwa vipi? Mwanachama ni tawi, au sio? Ushanifahamu eh? Lakini kesho kutwa mwanachama ni kura. Ina maana ili muendelee kumwita bwana na sie tuwaunge mkono, lazima muhakikishe watoto wenu, ndugu zenu waliokwisha timia umri wa miaka 18 wende wakatafute ZNID ili muje muwe wapiga kura. Siku hiyo akija hapa Mheshimiwa Hamad Masudi, baada ya kupeperusha kadi zenu hizo, mupeperushe vitambulisho vyenu vya kupigia kura.
Lakini pia naomba nichukue fursa hii adhimu kuwapongeza kwa udhati wa nafsi yangu watu wa Gawani kwa mapenzi mlioyafanya kurudi katika chama chenu, Chama cha Wananchi CUF. Nasema hongereni sana. Haya mlioyafanya hayakuja tu bure bure. Waswahili wasema ukiona vaelea vimeundwa, na ukiona vimeundwa wako waliogharamika. Waliogharamika hapa ni Mheshimiwa Waziri na wenzake kuhakikisha kwamba Gawani inasimama tawi. Kihistoria ya Gawani toka hapo ninapokumbuka mie, basi hapajawahi kusimama tawi la chama chochote. Palikuwa na wafuasi tu wa chama cha Afro Shirazi Party. Hata mwenyekiti wa Afro Shirazi Party ndani ya jimbo la Ole alitoka hapa Gawani. Lakini tawi kama tawi la chama hili ndio la mwanzo. Kwa hiyo nasema leo Gawani mna haki ya kujipongeza, mnafungua historia mpya. Leo tarehe 20 mwezi wa 8 2023 mnafungua historia ndani ya kijiji cha Gawani. Mna haki ya kujipongeza. Wote. Leo mumekata minyororo ya kuwafuatia watu wengine. Leo Gawani mna tawi lenu, mnaweza kujiamulia mambo yenu, mkapanga mambo yenu na hatimaye mkafuatilia wenyewe, sio kufuatiliwa ni mtu. Kwa hiyo watu wa Gawani hongereni sana. Ni ushujaa mliofanya. Ni ushujaa mliofanya. Kwa hiyo kwa hili mlilolifanya, jimbo la Ole la waandikia historia mpya. Sawa? Kwa hili mlilolifanya leo Gawani kusimamisha tawi, jimbo la Ole laandika historia mpya katika kijiji cha Gawani. Na inshallah tutawalipeni.
Kuishusha na kuipandisha ni wale wahusika wa tawi husika na kwa wakati maalumu uliopangwa. Mtu yoyote ambaye si muhusika wa bendera hii atakapoipachua hii bendera, hilo ni kosa la jinai, na kwa mujibu wa sheria ni kifungo cha miaka isiyopungua 7. Kwa hiyo tungeomba hii bendera iheshimiwe sawa na bendera nyingine zozote. Hii bendera iheshimiwe kama vile inavyoheshimiwa bendera ya CCM, kama inavyoheshimiwa bendera ya ACT, kama inavyoheshimiwa bendera ya Chadema na chama chingine cha siasa kilichomo katika nchi hii. Kwa hiyo asitokee mtu akathubutu kuipachua bendera hii kwa matashi yake yeye mwenyewe. Kitendo hicho hatitokivumilia. Kwa hiyo wale wanachama ambao watakuwa wanahusika na hili tawi, wao wanakuwa ni walinzi wa hii bendera. Hatusemi kwamba mkiona mtu aipachua mkamatiane magongo mpigane, la hasha. Kinachotakikana ni ushahidi kwa hilo jambo. Na siku hizi ushahidi unapatikana kirahisi tu. Huna haja hata kumfika, wakaa mbali, wachukua kwa simu yako, huyu hapa, basi. Sheria ndio itahukumu nini kifanyike.
Audio Jungle.